Niseme aje, ukipendwa na watu, maybe sometimes huwa naingia live, nikiingia live nasaidia watu like kupata watu kama penye mi nilitoa wangu, kupata wazungu. Yeah.
Ladies and gentlemen, this is MozTach. Kama mnavyojua tunawakilisha, tunaburudisha, au sio? Leo tuko na mrembo. Leo tumebarikiwa bwana. Mrembo amefika studio. Atajiintroduce, tutajua yeye ni nani, anafanya nini. Au sio? Inakuwaje mama?
Niko poa, niko fresh barida.
Fresh barida. Wow. Okay, watazamaji wetu wanataka kujua huyu mwenye tunaongea ama huyu mwenye tunamuona hapa anaitwaje? Anaitwa nani?
Okay, my real name is Shalin Kakai.
Okay.
Yeah.
Kutoka?
I'm from Kitale, but currently I stay in Mombasa.
Wow. Okay. Now, maybe you have a nickname maybe?
Yeah, my nickname was in maybe on my platforms. They call me Lin and Rin.
What?
Lin and Rin.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa Kiswahili sasa. Turudi kwenye lugha ya kitaifa, lugha ya taifa. Okay, Lin.
Yes.
What do you do?
Okay. For a living, I do, what do I say? I like huwa na dance once per week, like hiyo ndo ina niseme aje?
Hiyo ndio inakupa riziki.
Yeah.
So una dance dancing which style?
Yeah, I do twerking.
Twerking.
Yeah.
Wow. Unajua ni wadada kidogo wale ambao wanafanya hiyo kitu na kutegemea. Unajua wengi ni wale tu wanafanya tu kwa sababu wameona, umeona eh? Ya, lakini kama unafanya kama kitu inakupa riziki, then inamaanisha uko another level. Okay, na kitu gani ingine ambayo unafanya?
Yeah, as for me, like huwa nafanya hiyo tu for part time and huwa niko TikTok sometimes during my life napata tu gifts, alafu then I'm engaged, sa like huwa nashughulikiwa, something of the sort, yeah.
Okay, sasa kwa TikTok unafanya hiyo twerking ama kuna content fulani? Oh, huh?
No, in TikTok is just all about my relationship.
Oh.
Yeah.
Kwa TikTok tunakupata kama nani vile?
Mnanipata kama Lin and Rin.
Oh.
Yeah.
So unakaa wewe hapo na husband, eti husband, unakaa hapo wewe na fiance wako mna shoot content, ndio? Ama uko wewe peke yako?
Tuko naye akiwa huku Kenya, lakini akirudi huko nabaki peke yangu.
Oh, so si wa hapa, ni wa majuu.
Yeah.
Wow. I'm sorry. Okay. Na hii twerking ulianza lini?
Hey, this twerking ilianza since nikuje Mombasa. Yeah, which was last year on October. That's where I started. Yeah.
Na umesema una shoot pia kwa TikTok huko na uko busy huko, na maybe wale ambao wanataka kujua na maybe wameona watu tu wakifanya hizo vitu, how can somebody benefit from TikTok?
Okay, it depends with what you're doing in TikTok. Like mimi nimekwambia, like it's all about my relationship. That's why like mi napendwa tu hivyo venye mtu anaku ina sijui niseme aje.
Takuelewa tu.
Sijui niseme aje. Ukipendwa na watu, maybe sometimes huwa naingia live, nikiingia live nasaidia watu like kupata watu kama penye mi nilitoa wangu, kupata wazungu. Yeah. Alafu unapata mtu anakugift, then some matches huwa anacheza match, then nagiftiwa. Yeah.
Na maybe kama unaweza ushauri mtu vipi, ni kama content gani kwenye TikTok ambayo inapendwa zaidi?
Kenyan people wanapenda crazy things. Yeah, crazy things, like mi huona yangu kaa crazy.
So yani ujali unafanya kile.
Yeah, like yeah.
Okay. Na maybe benefits katika twerking.
Hiyo dancing ya twerking.
Yeah, I benefit so much because hata since ni kabla nipatane na huyu mtu wangu, that's what I was doing before. Na inanipatia do, like ukienda kuperform mahali ukuwe maybe the first one ama the second ama the third, unagiftiwa. Alafu pia unapata tu inaitwa nini tu tips. Yeah.
So hiyo ina faida.
Yeah.
So una perform kwenye clubs ama ni wapi?
Yeah.
Oh, pia kuna competition pia ufanye?
Yeah, stiff competition.
Inaitwa?
Kuna competition, yeah, but very stiff.
Oh.
Nataka mtu wenye
Ah, ujali, mtu mwenye ajali. Wow. Wonderful. Okay. Na maybe katika lazima vile maybe ulianza penye ile time unaanza, pengine kuna vitu fulani challenges ulipitia, maybe ni challenges gani?
Kwanza nini?
Twerking.
Oh, like hapo mi mara ya kwanza sikuwa najua like mtu anafanya nini kwa hiyo kutwerk. Juu unafika pale stage unaangaliwa na more than 300 people, unaona? Like then uko hapo peke yako, lights on, nini nini. Mi sikuwa najua at first, mi niliingiaga tu ka vile mtu unajua venye sisi Waluhya hatujielewangi. Mi niliingiaga tu.
Wow. Utapigwa wewe.
Niliingiaga tu.
Waluhya wanakutazama hapo.
Yes, I'm a Luhya. That's why I'm saying that. Mi niliingiaga tu. Sikuwa nimejipanga, sikuwa najua kama kuna kongana nini ya kunaitwa nini. Kuna venye mtu anafaa kuvaa akiingia. Mi niliingia tu na nguo ya kawaida. Then nikatokanga nikakuwa namba ya mwisho.
Ah, ikakuwa heartbreak.
Hiyo siku sikupataga tips. So ikafika time nikaona the second time sasa kuwekwa, nikaona let me do this crazy thing, nione kama mi kufanya hivyo basi nikaanza kuwa naona kupendwa na watu, like hata sasa ukiingia stage everyone is like yeah.
Oh. Oh, ana shout, yani umekuwa na mafans.
Yeah.
Wow, hiyo ni poa. Na okay. Na TikTok sasa. TikTok huko. Huko sasa ulianzaje anzaje huko na tuseme ni yani ulianza lini in short?
Mimi TikTok nilianza kitambo, but niliaijaribu content mingi but ilifail. So mi nika give up, nikasema like sifanyi tena. So hivi kidogo saa vile nikapata huyu my fiance. Kuna siku saa nikasema acha tuanze kufanya video na yeye of which ako 83 years, unaona? So nikasema acha nifanye video na yeye nione. Yani tu ile kufanya tu video, sikujua kama naweza enda viral. Yeah, that's why I started going viral. Yeah.
So umesema kitu hapo yenye maybe hata Mkenya mwingine ama hata anaweza jiuliza how comes 80
Yeah, he's 83 years old.
na una manage vipi kukaa naye?
It's all about love. Yeah.
Serious?
Yeah.
Oh. Okay, tukiangalia hivi tunaona Waafrika ama tuseme wale vijana kuna vile mambo mengine wako moto. Umeona eh? Na je, maybe okay, this is private kidogo, maybe naweza kuwa na kuingilia sana, lakini ako sawa.
Yeah, I understand. Yeah. Yeah, me. Wangu iko sawa.
Ako sawa, bado ana nguvu zake fresh.
Hata kama hakuna tatafuta hizo nguvu.
Okay, tuachane nayo, maybe anatazama yeye atasema huyo jamaa anauliza maswali sana ndugu wangu. Okay, alikuwa tukuja hapo kwa relationship. Sasa tayari ni kama tushaongelelea hiyo, na maybe niulize kitu zaidi hapo. Okay, bado hamjafunga ndoa.
Yeah, bado.
Na si unaona muda unaenda na tayari yeye ameshakupita miaka nini. Maybe kuna mipango ama maybe inakuwaje kwaje?
Yeah, bado tuko tunapanga maybe akija this year, at the end of this year. Yeah.
Na ulishaenda abroad hapo kidogo akakupeleka huko ukazunguka zunguka mabado mpaka pingu za maisha?
Passport tushatafuta.
Oho.
Ni yeye tu akuje tupate marriage certificate.
Aha, oh.
Yeah.
Ah, that's good, that's good. Lakini bila shaka tutakumiss sana utaenda huko. Okay.
Sasa maybe kitu cha mwisho, lakini sio cha mwisho vile. Maybe kuna mtu anahitaji, maybe amesikia huyu ana twerk na ana McDo nini anaishi. Okay, ni simu ya nani? Aya, okay. Pengine mtu anajua huyu umesema ni jina?
Lynn.
Lynn, okay. Mtu anajua Lynn sasa hii kumbe anakula vizuri, anaishi poa kwa sababu ya dancing ya twerking nini. Unajua huku kwetu haijakuwa popular sana vile. Na mtu hata akiona vile anaona ni kama wastage of time maybe vitu kama hizo. So mtu mwenye anapenda hiyo kitu unaweza mwambiaje?
Yeah, if unaona kaa hiyo kitu iko uko na passion nayo, jua like unaweza hiyo kitu inaweza kusaidia sana in terms of paying your bills as long as ukuwe na confidence, unaelewa? Then utafute like mali uko una attend hizo twerking ni concerts, yeah. Then ukisha attend ukuwe like upate mabeshte from there, then upata hapo si watakusaidia uingie hapo ndani. Then pia unaweza nitafuta, I can do that for you.
Oh. So maybe ukisema unaweza mtu anaweza kutafuta, unaweza manage mtu, yaani hiyo twerking iko na mambo na management, mtu anaweza kumanage ama?
Hapana, as long as nimesema this is my friend anataka kujoin, utajoin uambiwe what to do, yeah, na uanze.
Juu tukiangalia hivi tunaona kuna wasanii ambao wasanii wengi baadhi wako na management yenye inawasimamia vitu, maybe kuwatafutia mashow, kufanya hivi na hivi, then maybe kwa upande wenu iko hiyo kitu?
Yeah.
Kuna managers ambao wanakusimamia hivi na hivi na kutafutia mashow nini.
Yeah.
Oh, hiyo ni poa sana.
Lakini si rahisi. Like, yeah.
Kwa sababu haijakuwa vile popular sana. Okay, sababu tukiangalia hizo dancing kama hizo maybe kama Jamaica, hizo tunaona watu wengi sana wako na hiyo dancing style kama hiyo. Okay, na maybe social media handle zako, pengine mtu akitaka kukutafuta sasa, yeye atakupata wapi? Maybe Facebook jina gani, Instagram nini, vitu kama hivyo.
Yeah, currently I'm not in Facebook.
Oh.
Maybe unipate Instagram najiita Lynn and Rin. Then TikTok the same, I use the same name, Lynn and Rin. YouTube the same name, Lynn and Rin.
Okay, so kuna YouTube channel.
Yeah.
Watu wa subscribe hapo bwana, tu support, tuangalie ma content hapo, ma twerking hapo.
Yeah.
Hey, yeah. Okay, thank you for coming, thank you for coming Lynn. Mtazamaji wetu huyo ndo Lynn, au sio? Usisahau kusubscribe hapo chini, like iende viral video yetu, au sio? See you next. Hiyo kizungu kweli.
Okay, bye.